Tatu tulivu kabisa tarehe 8 mwezi wa 6 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga mitambo imegoma, haina kufeli ya Samatta Foundation. Habari kamili katika ukurasa wa 9 ndani ya gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Na habari nyingine nasema hatimaye mwamba karejea. Habari nyingine nasema Azam FC akili zote kwa mbao. Tukiachana gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima, gazeti jingine gazeti Uhuru kweli Daima likipambwa na habari kubwa inayosema kilichoiponza Yanga hiki hapa, 3-0 idadi ya mabao iliyofungwa timu hiyo katika mechi ya kirafiki. Na habari nyingine nasema Boko atangaza vita, Mawenzi Market ya Doda. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Pogba Rashford waanza kujifua. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22. Namungo ya wabania Blaise Lusajo. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli Daima. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema ratiba takwimu ligi kuu yazibakiza Ruvu biashara. Na habari nyingine nasema utamu wa La Liga kurejea wiki hii. Gazeti hili linapambwa na habari picha ya mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans na KMC katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mchezo huo ukiisha kwa Yanga kuambulia kipigo cha magoli 3-0. Gazeti linaandika nasema amkeni amkeni, kwa maana kuwa Yanga wamefungwa tena tena goli 3-0. Tukiachana basi na gazeti la Mwananchi, gazeti jingine gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inasema KMC yaifundisha soka Yanga, yajipigia mabao matatu safi zikipimana makali uwanja wa Uhuru. Shilole Rostam wafanya kazi pamoja. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Chama atua da na mzuka wa makombe. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema KMC waichapa Yanga 3-0 Uhuru. Mkwasa atafuta dawa kabla ya kukutana na Mwadui. Kondo adai watabaki VPL. Joketi awapa kongole viongozi wanaojituma. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Chama atua nchini na ahadi kwa mashabiki. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inasema Eymael yapambana Yanga ikifurushwa. Ni wakati kilala 3-0 dhidi ya KMC, asema mambo magumu kuchomoka Ubelgiji. Ahidi nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Chama akamilisha chama la Msimbazi. Corona yamwahisha Suarez Barcelona. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga ya kiona cha moto. Ni baada ya kupigwa 3-0. Ni baada ya kupigwa 3-0 na KMC. Genki bado wamuota Samatta na Tanasha hana kinyongo na Diamond. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Mwadui yaipigia hesabu Yanga. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema kocha Simba asaka heshima ligi kuu. Gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo hii, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema kumekucha, Moses aliamsha, ana sharti moja tu, familia ya rais yatia mkono, KMC yatibua mambo, ambapo Yanga walikubali kipigo cha magoli 3-0. Mwamba karudi, mbona mtakoma? Huyo ni Clatous Chota Chama, kiungo wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Huyo Sven FullKicheko kutesti mitambo yake mapema tu. Leo Jumatatu Simba vs Transit Camp saa 2:30 asubuhi na Simba vs KMC saa 10 kamili jioni. Du Yikpe Molinga washtukia kitu Yanga.
Mwakinyo hata bure fresh tu, ila tatizo ni nini? Basi nunua gazeti yako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema noma tupu, noma tupu, Aubameyang apigwa zengwe. Premier League Juni 17, Manchester City versus Arsenal, mchezo ukipigwa katika dimba la Etihad. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa nasema ndo hivyo, Fowler asema Werner hapati namba Liverpool. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Klopp aambiwa pesa ya kumsajili Sancho ipo. Gazeti la Zanzibar Sport lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Simba Yanga ubabe ubabe tu. Na habari nyingine nasema pepo baya la malizo ZFF, wajumbe wakubaliana kufanya kazi pamoja. Na habari nyingine nasema yametimia ligi kuu ya soka Zanzibar. Na habari nyingine nasema madeni yanavyowanyima ZWA fursa kimataifa. Serikali yapongezwa kuzisaidia klabu ZPL. Wasanii wapewa 5 utoaji elimu corona. Na habari nyingine nasema bomoa Boha kurithi mikoba ya Kidumbak kocha. Na gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga hawatani mjue, vifaa vinavyokuja Jangwani watu wataita maji mma. Mkataba wao na La Liga si mchezo, GSM wazidi kupagawa. KMC yaipiga Yanga 3-0. Arsenal wanajipigia tu watakavyo. Na habari nyingine nasema Simba gumzo Zambia, Chama apigilia msumari, hatua da kibabe, Msimbazi kuivaa KMC leo Mo Arena Bunju. Eymael kimeeleweka kutua da kesho kutwa. Na hili hapa ni makala madai ya ngono upendeleo Miss Tanzania, ikiwa ni sehemu ya 15, ikiwa ni makala maalum kabisa kuhusiana na shindano la Miss Tanzania. Basi gazeti hili la Bingwa ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu. Kabla ya kuondoka, basi tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Mtanzania, ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba bwana amekutana na rafiki yake hapa. Rafiki yake anasema Arsenal wanakera sana, yaani mpaka dirisha linafungwa hawajasajili. Mzee Baba anamwambia, kwani dirisha limefungwa? Huyu jamaa anasema ndio, hapa kusajili tena hadi kipindi cha dirisha dogo. Mzee Baba anasema aise. Basi mzee Baba anasema, anaongeza anasema, du, hata mimi bado sijasajili laini yangu, kwani hilo dirisha unalifungua lini? Huyu jamaa akasema, we mzee mzima kweli? Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana yuko na rafiki yake hapo, rafiki yake anamuuliza, naona una sahani kijiko. Basi Wakudata anajibu anasema, naenda Ikulu. Jamaa anamuuliza kuna nini? Wakudata anajibu anasema, naenda kula kiapo. Kiapo kumbe ni chakula huko Ikulu. Basi katuni hii ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatatu tarehe 8 mwezi wa 6 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.